Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tuwakaribishe kwenye hafla hii fupi hapa ya timu yetu ya Young Africans kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na GSM Foundation. Tumekitembelea kituo cha Assalam, kituo cha kulelea watoto yatima hapa Zanzibar, kwa ajili ya kuendeleza utaratibu ambao klabu yetu ya Young Africans iko nao wa kurudisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ametujalia kushare na jamii yenye uhitaji. Kama unavyofahamu, leo Young Africans tuna mchezo hapa wa fainali wa kombe la CRDB majira ya saa 2:15 usiku, na mchezo huu kwa ukubwa wake, maana yake uongozi wote wa Young Africans uko hapa, na safari hii ya kuja ukitembelea kituo chetu cha Assalam umekuja uongozi wote wa Young Africans hapa kwa ajili ya kuja kutembelea kituo hiki. Kabla sijamkaribisha mwenyeji wetu Bibi Khadija kuja kutupa historia fupi ya kituo hiki, ndugu zangu waandishi wa habari, ndani hapa wakati tunazungumza na Bi Khadija, rais wa klabu ya Young Africans alitoa maneno mazito ambayo nimeondoka nayo pale ndani, nimekuja kuyafanyia kazi hapa nje. Rais wa klabu ya Young Africans akinukuu miongoni katika maneno bora kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema katika fadhila ambazo mtu atapata kwa kumshika kichwa tu mtoto ambaye ni yatima, thawabu zake zinahesabika sawa na idadi ya nywele zilizokuwa kichwani. Fadhila kubwa kulikweli hizi ndugu zanguni. Lakini Bi Khadija akasema lazima ikhlas iwe moyoni. Sio umekuja tu unataka kumaliza shida zao kwa mtoto. Ikhlasi kwanza uwe nayo, hiyo ni yako tuione. Kwa hiyo hili ambalo tunakwenda kulifanya hapa, hata nyie ndugu zangu waandishi, tumekuwa tukitembea mara nyingi pamoja. Sasa kutokea leo angalau na nyie mjiongeze, mjifunze kupata baraka za namna hii. Mtembelee vituo vya watu yatima hivi, angalau na nyie kwenye shughuli zenu Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia. Hii leo nimewapa tip kidogo tu, na sitegemei kama mtakuja kushika nywele za watoto hapa, kwa sababu ikhlasi mlikuwa hamna. Kwa fursa hii nimkaribishe sasa Bi Khadija aweze kutupa historia fupi ya kituo hiki, baada ya hapo tutaendelea na taratibu zinazofuatia. Bi Khadija, karibu kwenye eneo hili.
Na jingine ni kwamba tumepata sehemu yetu kubwa, nafasi nzuri ya kiwanja ya kuweza kujenga nyumba nzuri kubwa kwa ajili ya watoto, lakini ndo mpaka sasa hivi bado hatujaanza ujenzi kutokana na hali. Kwa hivyo tunaomba inshallah yeyote atakayeguswa na watoto hawa inshallah, atakayemtia imani Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuonea imani, kuweza kuja kutusaidia kujenga hiyo nyumba, kupata usafiri wetu, kuwasaidia watoto skuli, kuwasaidia usafiri. Tuna kodi sasa hivi gari za kuwapeleka skuli, kwa sababu hatupendi watoto wapande madaladala, hatupendi watoto waende kwa miguu, kwa sababu hali tunazijua sasa hivi zilivyo kwamba changamoto njiani. Kwa hivyo tunapenda watoto wetu wawe na gari yao ya kuweza kuwasaidia. Wanakwenda kwenye madua watoto, wanakwenda kila sehemu. Tunaondoka nao saa nyingine tunakwenda kwenye beach huko kutembea kwa ajili ya kufurahisha watoto. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa Young African. Hii ni damu yangu, maana toka niko mdogo mimi niko Yanga. Sema ule ukweli, ingawa watoto wakiniuliza bibi wewe nani wakicheza Yanga, naambia mimi nitakayofunga ndio hiyo ndio yangu, kwa sababu sitaki wanikere.
Sema, sema mama, sema.
Lakini kusema la kweli, toka nimezaliwa mimi nimezaliwa kwenye Yanga mpaka hii leo. Ndio naambia rais kwamba mimi wengine nishasahau, lakini nilikuwa na buku zima mimi la timu ya Yanga wakati huo. Kina Charles Boniface hao, Swaleh Hija ambaye sasa hivi ni Charles ni Au waliokuwa kwa zamani zamani nilikuwa nikiwajua sana mwenyewe.
Juma Matokeo.
Nilikuwa naifurahikia sana. Juzi mimi niko Kariakoo, nafikiri ilicheza Yanga sijui na timu gani.
Na Simba tukawafunga 5.
Sijui bali ile.
Alifungwa Yanga goli moja, nikamwambia Yanga ana tabia. Dakika za mwisho Yanga anafunga. Mimi hata sina wasiwasi. Aka kwani likaa vizuri? Dakika ya mwisho Yanga kafunga kwa nikamwambia kwambia ni vipi? Bibi kumbe unajua we.
Itakuwa Al Ahly.
Basi alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana kwa ujio wenu. Sijapata kuona timu kuja hapa, ndio kwanza mmekuja nyie. Kwa hivyo nashukuru sana, karibuni tena na tunawakaribisha na wengine inshallah wawezi kufika hapa kuwasaidia watoto wetu hawa. Hawa ni watoto wetu, wenzetu wameondoka, wametuachia watoto hawa, tuwalee, tuwape faraja, na sisi hatujijui wakati gani na saa ngapi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi, kama tadinu tudanu, kama ulivyotenda ndivyo utakavyofanyiwa. Umemsaidia mtoto wa mwenzio, na wewe Mwenyezi Mungu atajalia utasaidiwa kwa watoto wako kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo inshallah nashukuru sana, Mwenyezi Mungu alipe kheri, na inshallah tutapiga kisomo hapa dua, tuombe dua inshallah leo Mwenyezi Mungu awajalie mshinde kwa ushindi mkubwa kabisa biidhnillah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.